Kabisa anaweza kupatia ile nguvu na ujasiri, uombe huyu mtu, uombe huyu mtu, uombe huyu mtu, uombe huyu mtu. Lakini Mungu, shetani anakuzuia hata ujasiri tu ya dakika ngapi? Mbili ya kumuomba nani? Mungu. Kwa nini? Biblia sasa, anayetegemea mtu alaaniwe mtu anayemtegemea mtu. Namba 2, kwa mtu kile unamuomba mtu naye pia anakihitaji. Namba 3, kuna vitu utaomba mtu hata angetaka kusaidia naye hana navyo. Lakini Mungu, chochote kile tunataka kumuomba Mungu kinawezekana, kisiwezekana, yeye anajibu kwa jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anajibu kwa hayo. Namba 2, vitu tunamuomba Mungu ana vyote, havihitaji. Vitu yote kuna kwa ajili yetu. Ana pesa kwa ajili yetu, ana magari kwa ajili yetu, ana manyumba kwa ajili yetu, ana mashamba kwa ajili yetu. Sasa ndio yeye ndio ametangaza dunia nzima. Mungu ndio anasema pesa na dhahabu ni yangu, na anasema mniombe nami nitafanya nini? Lakini watu wa dunia mwenye hela yake, hakuna mtu anataka kuombwa. Kila mtu anataka ziwe zote ziwe za kwake. Sasa njia ya kwanza ya kutoka kwa majaribu ni kuomba. Lakini tukaona njia ya pili Daudi ilimtoa kwa majaribu. Na kama unataka kutoka kwa majaribu, njia ya kwanza tumia kitu inaitwa nini? Kuomba. Na ndio kitu shetani kwa kanisa iko na potosha. Makanisa ile ya zamani ya dini ni mtu mmoja kiongozi anaomba kule, watu wengine watu wanafanya nini? Wananyamaza. Kwa hivyo hawaombi. Makanisa ya kiroho pale waombe, wanaingia tu rasha baba raba baba shanda baba shaka baba rababa, hawaombi. Nikwambia kuombe na maanisha mambo mbili: kuongea, kusema, lakini kusema maneno kutoka ndani ya nini? Ya moyo, si kutoka kwa akili. Uko na lazima Biblia sasa anasema na mimina moyo wangu mbele ya nani? Ya Bwana. Na ni ngumu kuomba na akili dakika 5, lakini ni rahisi tufanye hapa, na ndio uonekane sana huko kiroho sana. Robobo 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 shandaraba shakababa, na unaonekana huko maarufu ngalao, lakini hakuna kati yetu ameenda mbinguni kudhibitisha kwamba hiyo ni lugha ya mbinguni. Hakuna. Siku ya Pentekoste hakuna mtu alisema lugha ya mbinguni, waliongea lugha ya dunia. Sasa hatukatale lugha, lakini tunaogopa inaweza kufanya uteseke na kuwa maskini. Uko na nini? Uteseke na maisha kukosa kubadilika. Sasa namba 3 tukasema sasa, namba 1 kuomba. Njia ya kwanza ya kutoka kwa majaribu, kuomba. Yesu alipotaka kushikwa kuuawa, alichukua Petro, Yohana na Yakobo akaenda kufanya nini? Kuomba. Hakikisha unaomba asubuhi, unaomba mchana, unaomba jioni, unaomba usiku. Nielewe. Na naenda mbali, maombi ya usiku ina nguvu kushinda maombi ya mchana. Namba 2, lakini siukatazi kuomba mchana. Namba 2, Daudi anapotaka kuuawa hapa, lakini Daudi alikuwa na ahadi ya Mungu. Daudi alikuwa amepakwa mafuta kwamba atakuwa nani? Mfalme wa taifa Israeli. Lakini anataka kuuliwa kabla ya kukuwa nani? Mfalme wa taifa Israeli. Na kuna matatizo iko mbele yako inasimama, lakini kama unataka hiyo matatizo itoroke, Mungu ameongea juu ya maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa pahali ya kuangalia matatizo, angalia nini? Ahadi. Ndio tulisema Warumi 4:19, Ibrahimu na Sara walikuwa mbele ya tatizo. Bwana ni mzee na mama ni tasa. Lakini hata kama bwana ni mzee na mama ni tasa, wana ahadi kwamba watazaa nani? Mtoto. Biblia sasa Ibrahimu akaacha kutazama hali. Nakwambia muda wote unatazama hali yako, nakwambia hiyo inavunja ahadi ya Mungu. Utaona tatizo yako ni kubwa sana, utaona tatizo yako sana ni ya kupindukia, lakini muda wote pia utatazama ahadi ya Bwana, utaona una shida. Nakwambia utatembea na nguvu kama uko na pesa, utatembea na nguvu kama uko na watoto, utatembea na nguvu kama uko na mke, uko na mume, utatembea na nguvu kama kwa ndoa hakuna problem yoyote, utatembea na nguvu kama kwa biashara hakuna shida yoyote. Ukitazama ahadi. Sasa mara mingi watu utazama shida, na unapotazama shida, shetani anainepetesha, anainepesha, anainenepesha, anainepesha, Sasa kitu ilimsaidia Daudi ashinde hii majaribu, aliacha kutazama hiyo hali, akakumbuka kwamba yeye alipakwa mafuta atakuwa mfalme wa taifa ya nini? Ya Israeli. Tukasema njia ya tatu ya kutoka kwa majaribu, tukasema hii vita Daudi amekutana nao hapa si vita ya kwanza. Akiwa anachunga kondoo ya baba yake, simba ilikuja, dubu ilikuja, akaishinda. Namba 2, alipopelekea ndugu yake chakula, Goliati aliposimama alimuua. Sasa kama unataka kushinda matatizo yanayosimama mbele yako, uwe na kumbukumbu ya ushindi ya nini? Ya jana. Na kama unataka matatizo ikushinde, ona kwamba hii ndio tatizo ya kwanza, haujawahi kukutana na tatizo ingine tena. Na ndio nilikwambia Yesu, Daudi walikuwa na sifa hii. Jambo inaposimama mbele yao hawakuwa wanaongelea kuhusu hiyo jambo. Wanasema Mungu aliyenipigania na simba na Mungu aliyenipigania na dubu atanipigania na nani? Na Goliathi. Na Mungu mwenyewe ametupigania na mambo mingi tukiwa watoto. Mungu mwenyewe ametupigania na mambo mingi tukiwa vijana. Hiyo matatizo inasimama mbele yetu, Mungu atafanya nini? Atatupigania naye. Kumbukumbu ya ushindi ya jana, ya mwaka jana, mwaka juzi, inakupatia nguvu ya kushinda matatizo inayosimama mbele. Nikwambia vilabu mbili hapa Tanzania inapoenda kwa mechi inakuwa na ujasiri kwamba watashinda mechi, kwa sababu kila mechi mara mingi wanacheza wao wanashinda, klabu ya Simba na klabu ya Yanga. Na kila timu inapokutana nayo inaogopa. Kwa nini inaogopa? Kwa sababu wana kumbukumbu, waliwapiga mwaka jana, waliwapiga mwezi uliopita. Sasa unapoenda kwa vita ukiwa na kumbukumbu ya ushindi ya vitu mingi, hata vita ikuwe kubwa kiasi gani, wewe utafanya nini? Utashinda. Lakini hata vita iwe kidogo kiasi gani, lakini ukienda na kumbukumbu ya kupigwa, ya kushinda, hiyo tatizo inakushinda. Nikwambia Yesu akiwa mbele ya maiti ya Lazaro, Yesu hakupenda kuona ukubwa ya tatizo, hakupenda kuona vile wanamlaumu, hakutaka kuona vile watu wanaongea, lakini anakumbuka, anasema, Baba, nakushukuru kwa sababu wewe unanisikia kila siku. Mbele Lazaro anakufa hapo, lakini huku nyuma ametembea juu ya bahari. Lazaro maiti iko pale, lakini huku nyuma mikate watu wamekula. Lazaro amekufa hapo, maiti iko mbele, lakini wafu wabubu wamewahi kusema, vipuiwi wamewahi kusikia. Sasa hiyo ushindi ya jana kwa jambo moja na mbili inakupatia kushinda matatizo. Lakini ukienda mbele ya tatizo yote pasipokuwa na kumbukumbu ya ushindi ya chochote, hiyo matatizo itakulemea, itakuzidi. Tukasema njia ya nne ndio tulimalizia jana. Njia ya nne ya kutoka kwa majaribu, Biblia inasema Daudi akamwita Abiatari. Abiatari tusema alikuwa kuhani, mtumishi wa Mungu. Na alikwambia Biblia inasema Yakobo sura ya 5 mstari wa 13 mpaka 15. Biblia inasema mtu wa kwetu akiwa amelemewa na matatizo aite wazee wa nini? Wa kanisa. Kwa hiyo watumishi wa nani? Wa Mungu. Na nikwambia hii ni njia kubwa sana inasababisha matatizo ya watu ifanye nini? Iishe. Kuita mtumishi wa. Kwa nini mtumishi wa Mungu? Nikwambia tunamuita mtumishi wa Mungu kwa sababu ya mambo tatu. Biblia inasema tutapomuita mtumishi wa Mungu, atapotuombea tutapona. Mtumishi wa Mungu atapokuombea matatizo uko nayo utapona. Na hapana kutoroka mtumishi wa Mungu. Lakini namba 2 tukasema hata kama ulikuwa na dhambi, mbingu itafanya nini? Itakusamea kwa sababu umekutana na mtumishi wa Mungu. Namba 3 tukasema Biblia inasema hata tena utainuka tena upya. Biashara itainuka tena upya, kazi itainuka tena upya, uchumba itainuka tena upya, furaha kwa ndoa itainuka tena upya. Lakini tukasema lazima huyu mtumishi wa Mungu awe na sifa tano. Sifa ya kwanza, awe mtu amekomaa, aelewe chanzo ya tatizo. Sifa ya pili tukasema lazima awe mtu yuko na imani. Sifa ya tatu ni mtu mwenye ana nguvu ya Mungu, na kwa kupata nguvu ya Mungu ni kufunga na kuomba. Tukasema sifa ya nne, mtumishi wa Mungu ni ofisi yenye Mungu amempatia, ni kazi amepewa. Unajua ukifanya kazi ukupewa hauna sapoti, lakini ukifanya kazi umepewa, Una support. Na ndio utakuta wanafunzi wa kunasema, unakuta baada ya nani Elisha kupewa koti, ni kazi amepewa, anafika mbele ya mto Yordani, napiga, anasema huyu Mungu wa Elia iko hapa, so ni mission kali. Lakini wengine unaweza kupiga koti mara 100, hakuna kitu chochote kutoka, sababu hakuna mtu anakupatia hiyo kazi. Sasa ndio maana tunaenda, ukiwa tuseme na tatizo ya kuweka maji kwa nyumba yako, tunaenda Dawasco, kwa sababu ndio kazi wamefanya nini, wamepewa. Ukiwa na tatizo ya kuweka umeme kwa nyumba yako, unaenda wapi? TANESCO. Ndio tatizo, ndio kazi wamefanya nini, wamepewa. Na watumishi wa Mungu wamepewa kazi ya kuombea watu, kushauri watu, kusaidia maisha yao ipate tena kufanya nini, kubadilika. Na mtu wote wa Mungu anakimbia watumishi wa Mungu, matatizo yake haitapata jibu. Lakini namba 2 sasa tukasema, kwa hivyo kama watumishi wa Mungu wako jibu kwa maisha ya Wakristo, kwa hiyo Wakristo wanahitaji waheshimu watumishi wa nani? Wa Mungu. Na ndio tatizo kubwa, ukiona mara mingi watu wako makanisani hawana solution kwa maisha yao, ni watu maisha yao aheshimu watumishi wa nani? Wa Mungu. Na watu wote kwa Biblia, kuanzia kitabu ya Mwanzo mpaka kitabu ya Ufunuo, walioheshimu watumishi wa Mungu hata kama hawakuomba, mbingu ilishughulika. Kwa sababu kwa kuona Mungu, unamuona Mungu kupitia mtumishi wa Mungu. Kusudi Mungu akuponye, lazima mtumishi wa Mungu apatikane. Kusudi Mungu akufundishe, lazima mtumishi wa Mungu apatikane. Kusudi Mungu atuimbishe, lazima mtumishi wa Mungu afanye nini? Apatikane. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ni mtu wa maana. Mtumishi wa Mungu ndio anabeba baraka ya mtu yote. Na makosa, uwe na makosa yoyote, lakini usiwe na makosa ya kukosa kuheshimu watumishi wa Mungu. Na ndio nakwambia, ndio pepo kubwa shetani anahakikisha Wakristo wakiwa makanisani pale waongee na kufanya vizuri juu ya watumishi wa Mungu, lakini wanaongea na kufanya vibaya juu ya watumishi wa Mungu. Nafundisha katika somo ya vizuizi 7 inazuia maombi ya Wakristo kujibiwa. Moja ya kizuizi ni kuongea na kufanya vibaya juu ya mtumishi wa Mungu. Na mtumishi wa Mungu ukimfanyia vibaya, haruhusiwi kukuombea vibaya. Ukianza kuona mtumishi wa Mungu anaanza kuombea mtu vibaya, huyu mtumishi hajakomaa, hajaelewa. Yeye mbingu peke yake. Ukifanyia tu mtumishi wa Mungu mbingu peke yake, huyu mama anajua. Tumeona mingi na tunaogopaka. Tulipofungua hiyo kanisa ya Mombasa na watu walipofanya ile ukorofi, passport yangu ipasuliwe, nililala jela Shimo la Tewa miezi 2. Kanisa ilikufa, church ni dead. Nilipotoka jela ilikuwa watu 12 ndio waliungana kufanya hiyo kitu. Nilishinda kesi, lakini nashinda kesi sina kwangu, wamebeba vitu yote. Nachukua mke wangu alikuwa analala kwa sebule ya mtu. Baada ya wiki 2-3 tukapata tena sehemu Mungu. Lakini nakwambia wale watu 12 hatukuwaombea vibaya. Kwanza niliemea vitu niliwapelekea. Leo amebaki mtu mmoja peke yake. Na si kwamba watu wazee, hapana. Amebaki mtu mmoja, ule mwenyewe alikuwa mhusika wa kwanza mkuu, na alikuwa na mali, alikuwa anatoa makontena ya mali ya vitu electronic kutoa Japan kuileta Mombasa. Leo iko kijijini mbali, sehemu inaitwa Bumba, hana kazi yoyote, ameisha. Nimeona ile ya kwanza, nimeona ya pili. Nafikiri Daniel ulikuwepo, mlikuja kwangu siku moja asubuhi, kukatoka brada yangu mmoja alifika. Unakumbuka Clear akambeba aende kutoa pesa benki. Sawa. Nilitaka kwenda nyumbani kabisa, nyumbani. Nikafika nichukua ndege hapa nikashuka Goma, boda ya Rwanda na Kongo. Na nalipa tiketi ya ndege. Kesho yake nakata tiketi, wananiambia ndege, tiketi wanaandika Jumanne. Asubuhi nakuja kwa ofisi ya ndege, wananiambia hapana, ndege ni Jumatano. Ambia tiketi, yasema hapana, tulikosea, ndege ni Jumatano. Nikarudia airport, nikarudia hotel, nalala hotel.
Kesho asubuhi nikasema kwa sababu ndege iko saa 4 sitapita tena pale ofisi. Nachukua taxi mara moja, mimi naenda wapi? Airport. Nachukua taxi kufika airport, kwa ile ofisi ya airport. Kumbe hapana, ndege ilikuwa jana. Nilichanganyikiwa vibaya. Na tulikuwa tumenunua vitu mingi ya familia, hii yake, hii yake, hii yake, hii yake, hii yake, kila mtu tuwekea vitu yake, vitu vyake. Sasa mama akanikuta, akafika, ikabidi tu change program. Hatutaenda tena kule kwa sababu muda inafanya nini? Inaisha. Tukachukua hiyo vitu yote, huyo brother ule alikuja pale. Tukachukua hiyo vitu yote kwa sababu yeye anafanya biashara mingi ya mahardware. Na anamnunulia, anatuma mapesa yake dola 50,000, dola 40,000, namnunulia vitu yake yote na anatuma bila hata ndururu. Na hata natia gari yangu natumia mafuta bure. Tukachukua hiyo vitu tukatuma kwa jina yake. Kusudi tunaona ni vitu ya familia, mmoja anaweza akapokea akaichukua yote na kuwa nini yake, lakini kila mtu ina vitu yake, ifike pale kila mtu achukue vitu yake. Vitu ilifika akavichukua vyote kiujanja na akasema ya kupokea mzigo. Iliniuma sana kwa sababu haya watu wanatumia hivi vitu maisha yao ya chini. Naambia ungekula hata yangu, lakini si hawa watu. Alikataa, tukaachana naye. Kaambia familia tuachie Mungu. Tulinunua masimu kutoka nje Marekani, tulikuwa tunatumia kila mtu vitu yote. Miezi 4 ilipita, akaja kununua vitu. Sasa hawezi fika tena kwangu kwa sababu amefanya vitu vibaya. Kanunua vitu yake hapa, hadi ananunua kila kitu. Yeye ukiendesha uchukua hata malori 3 2, napeleka vitu yake. Kafika Kigoma. Kufika Kigoma vitu inaingia kwa meli na yeye ndani ya meli, wakazama na meli. Wakazama na meli. Kila kitu ilipotea, akapona. Nilimpigia simu. Nilimpigia simu. Akaniambia, pesa una hata uchungu. Nikamwambia nilikukanya. Unaona watu wamechukua mchanga ya kanisa. Watapata shida. Watumishi wa Mungu ni baraka na ni hatari. Niliwakataza wasichukue mchanga, tuko nataka kutenga na toilet. Lakini wameimaliza wote wanachukua pole pole pole. Nafikiri Mungu, macho ya Mungu inatembea, inaona. Nilimpigia simu nilimwambia, nilikuambia nini? Unapoteza mamilioni ya dola kwa ajili ya vitu kidogo ya familia, watu wako kwa shida. Oh, nisikilie huruma mimi sana wao kusikilia wale watu huruma, wale wenye wako na shida. Sasa twende kuona njia ya tano ya kutoka na zaidi. Unajua sana wenyewe wana shida na watumishi wa Mungu ni nyinyi hao wenye mko karibu ya watumishi hao. Na watumishi wa Mungu wa kweli ni watu wa kawaida. Biblia inasema Yesu baada ya kufanya mambo yote alibakia kuwa mtu wa nini? Wa kawaida. Wale watumishi wenyewe hawako wa Mungu, mara mingi mabodyguard, watu waogopa, watu waheshimu. Lakini mtumishi wa Mungu anabakia kawaida tu. Sasa mtu kawaida kunakuwa hatari yake. Unaweza anza kumchukua kama rafiki yako. Unaweza kuanza kumchukua kama unataka kumchukua vile wewe unataka. Na yeye atanyamaza tu, anakuachilia, lakini inaleta shida. Mungu hakujali kwamba Haruni, Miriam na Musa wamezaliwa tumbo moja, baba moja, mama moja. Miriamu akiwa mkubwa, Miriamu akasaidia maisha ya Musa wakati watu wote walikataa Musa, na baba na mama walikataa Musa, wanamwacha kwa maji. Aliyebaki pale ni Miriamu. Iko naangalia nini itatokea mdogo yake mpaka dakika ya mwisho. Mtoto wa Farao alipokuja, Miriamu ndio alikimbia kwenda kumwambia nataka nikutafutie mtu wa kunyonyesha. Miriamu akampeleka, wakapeleka mtoto, mama ndio alimnyonyesha mtoto. Kwa hiyo Miriamu alichangia sana maisha ya Musa kuwa jinsi ilivyo, kuchangia kusimama na mtumishi wa Mungu.
Haijakupatia kibali ya kuongea au ya kufanya kitu chochote kile unataka. Na walipogrow makosa ya Mungu, Mungu akafanya mdogo kumfanya kuwa mkubwa kiroho. Kimwili Miriamu ndio mkubwa, ni mkubwa kwa Musa kwa miaka 8. Haruni ni wa pili, mkubwa kwa Musa kwa miaka 3. Lakini Mungu alipofanya uchaguzi wa kiroho akamfanya Musa kuwa kiongozi, leader. Na nakwambia hata kama mke wako ndio kiongozi kiroho, umheshimu, sikudanganya. Hata kama mtoto yako ndio umheshimu. Akamfanya Haruni kubaki na nafasi yake ya katikati, si mkubwa na si mdogo. Na akamfanya mkubwa Miriamu kumfanya wa chini, lakini wote ni watumishi pia, hakuna mshirika hapo. Musa ni leader, kiongozi. Haruni ni kohani na askofu, na Miriamu ni nabii. Hakuna mshirika. Lakini hata kama hakuna mshirika, kwa wote Mungu amemweka Musa nani? Juu. Na Musa akafanya kibinadamu, akaenda kinyume na neno ya Mungu, akachukua mwanamke Mwethiopia. Na Waisraeli, Biblia ilikuwa sasa Mwisraeli hawezi kuoa mtu asiye nani? Mwisraeli. Miriamu akaita Musa, akaita Haruni kuweka kikao ya masengenyo. Ogopa kuwa kwa kikao ya kusengenya watumishi wa Mungu, iogope. Miriamu akaanza kumwambia Haruni, Mungu anasema naye peke yake tu, si hata sisi, naye ni nabii, hadanganyi, kweli anaongea. Mungu anaongea naye peke yake, Mungu anazungumza naye peke yake. Wakiwa na msengenya Musa, mtumishi wa Mungu ni baraka na mtumishi wa Mungu ni shida. Wakiwa naongea vibaya, Musa ajui. Mungu akashuka mahali ashukie kwa hali Haruni na Miriamu walikuwepo, akaenda kwa Musa, akamwambia Musa, enda ita Miriamu na Haruni mpande katika nyumba yako. Na Musa akafikiri maybe wanaenda kupewa maagizo ya kuendelea na safari au kupewa maagizo ya shughuli fulani, lakini walipofika mbele ya uwepo wa Mungu, Mungu akamwambia Haruni, sikia na Miriamu, kama naweza kuongea na watu wengine wote, nasema nao kwa ndoto. Iko naongea kwa sababu anaongeaka na Miriamu pia, anaongeaka na nasema na nyinyi kwa ndoto na maono, lakini mtumishi wangu Musa naongea naye kinywa kwa kinywa. Mbona amkuogopa kuongea mabaya juu ya mtumishi wangu? Makosa ya Mungu, Mungu akumpatia Haruni na Miriamu nafasi ya kujitetea. Ingelikuwa mimi ningeinua mkono, ambia Mungu, please, wewe umeongea, lakini acha na mimi niongee. Kweli Musa ni mtumishi wako, lakini sisi ni mdogo wetu, tuna haki ya kuongea. Hasira ya Mungu ikawaka. Angalia, hawa ni watoto wa tumbo moja. Miriamu amesimama mingi kwa maisha ya Musa, lakini mbingu haikujali. Mtumishi wa Mungu ni bomu, ni bomu zaidi. Watumishi wa Mungu wa kweli wanakuwa simple, sio watu wanafunguliwa magari. Sio, ni mtu kawaida kawaida. Biblia inasema kwa hasira ya Mungu, Mungu akachapa Miriamu ukoma mweupe. Huyu huyu tu mwenyewe alikuwa anaongea tena vibaya juu yake, njoo akalia mbele ya Mungu, ni dada yake, sitakuwaje watu watapoona. Mungu akasema kwa sababu yako umemtetea. Baba akimtemea mtoto mate ni kwa siku 7. Kwa hiyo safari isimamishwe siku 7. Miriamu akatengwa, hakuna mtu anaweza kumuona kwa sababu ya kuongea vibaya juu ya mdogo yake, lakini ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ni baraka ya kanisa. Ndio Biblia inasema shida ikikuzidi, enda kumuona mtumishi wa Mungu.